Ehe.
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Mstari wa 14 inasemaje?
14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Yes. Tubuni na kuiamini nini?
Injili.
Injili. Kwa injili ya mwana wa Mungu, kumwamini Kristo ni mwana wa Mungu. Kwani tunamwamini ni mwana wa Mungu? Kwa sababu kuna kitu amekifanya. Kuna kitu Mungu amekifanya. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
wa milele.
Hiyo ni 3:16, mstari wa 17 18 anasema kwamba Mungu hakumtuma mwana ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kwa
Tunaokolewa kutoka wapi? Ni kutoka wapi? Dhambini. Maandiko yanasema katika Mathayo 1:21, utamwita jina lake, utazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakaye kuokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Dhambi ni nini? Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Waraka wa kwanza Yohana 3:4, dhambi ni uasi wa sheria za Mungu.
Sheria.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tumekivunja kama waamini.
Amen.
Sasa ili tuwe waamini kama Wakristo, kama wanadamu, ili tuwe waamini lazima tumwamini yule ambaye amekuja kutupa haki yake. Maana maandiko yanasema, mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala duniani, wala chini duniani, wala majini chini ya dunia. Usivitumikie wala kuvisujudia. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kushika amri zangu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anawarehemu maelfu elfu wampendao na kushika amri zake.
Zake.
Kwa sisi hatuwezi kushika amri zake, ila kwa yeye ambaye ni mwanaye amekuja kutuwezesha. Bwana apewe sifa.
Amina.
Anasema kwamba amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata mhesabia kuwa hana hatia yule ambaye anatajaye jina lake bure. Nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri ya tano, uheshimu baba yako na nani? Na mama yako.
Na mama,
Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya 8, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo.
usimshuhudie jirani yako uongo.
Na amri ya 10, usitamani mali ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho nani? Jirani yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hizo ni amri ambazo hatuwezi kuzishika, ila Kristo amekuja akatupa neema yake. Mungu ametupa neema yake kwa njia nani? Ya Kristo. Kwa hiyo